Jengine, wali'tisami bilmadadi arruhi, ushikamane na ule msaada wa kiroho kwa adhkari. Yani wakati wote wewe una adhkari, unamtaja Allah. Alladhi, huu msaada wa kiroho ni msaada ambao yuinuhum ala thibati, huwa unawasaidia waumini kuwa na ule uthubutu. Ala wa huwa dhikrullahi kathira, msaada huu ni mtu moyoni mwake awe anamtaja Allah sana kwa yale majina yake. Agizo hilo linasomeka: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, munapokutana na kundi la maadui kwenye uwanja wa mapambano, fathbutu, kuweni na uthubutu, kuweni na ujasiri. Wadhkuru llaha kathiran, na nyoyoni mwenu mumkumbuke Allah, mumtaje Allah sana, la'allakum tuflihun, kwa njia hiyo huenda mkafanikiwa. Kwa hiyo hivi ndo vitu, ndo tunu kwa waumini ambazo zilifanya wakaonekanwa ni wenye maajabu sana. Wamepambana na dola kubwa zenye majeshi yenye uzoefu yanatisha, wakayaangusha. Waumini 30,000 wanapigana na jeshi la watu 100,000 wa dola kubwa ya Roma. Alafu wa Roma wenyewe wanakimbia na wanasalimu amri, kwa sababu walikuwa wanalelewa hivyo waumini, na kwa sababu walikuwa haya mafunzo wanayafanyia kazi, na Allah akisema jambo huwa hadanganyi, yanatokea yale wanayoahidiwa. Waqad khutimat suratul karima, na kwa hakika imemalizwa sura hii tukufu bibayani alwalayati alkamila baina almu'minin, kwa kubainisha walaya, utawala ambao uko chini ya mapenzi na taa ya Allah uliokamilika baina ya waumini. Waumini wameambiwa ni kama ndugu, ni kama familia moja. Anayetawalia mambo ya waumini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakiwa wako wamoja chini ya Allah, sio kama sasa hivi tulivyo. Sasa hivi tuko ovyo ovyo, kila mmoja yeye ndo kapatia, wengine makafiri. Hawa hawakuwa hivyo, kila mmoja hujiona labda mimi niko chini, nimekosea, wenzangu ndo wanapatia. Lakini sasa hivi kila mtu hujikweza akajiona yeye ndo kapatia, kwa hiyo wote akawa underestimate, wakawa sio. Wale hawakuwa hivyo, walikuwa wako kwenye wala. Mtawaliaji wa mambo yao ni Allah, mwakilishi wa Allah ni mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo waumini walikuwa wako kwenye taa ya Allah na mtume wake, na wao wanajihesabu ni watu wa familia moja, mambo yao yalikuwa yananyoka, na ndio maana walikuwa wanafanya maajabu. Sisi sasa hivi tunadhalilishwa tu kila siku, ikitoka balaa hili linakuja hili, na miongoni mwetu ndo mna watu wanaosaidia mabalaa ya maadui zetu yakawa yamefika, yana nguvu katika jamii yetu. Wa annahu, na imemaliziwa sura hii kwa kufahamisha kwamba mahma tanaat diyaruhum wakhtalafat ajnasuhum fahum ummatun wahidatun, waumini duniani vyovyote ambavyo miji yao itakuwa iko mbalimbali, basi lazima muwe familia moja, kabila moja. Kama ni waumini hata miji yao iko mbali mbali, wakhtalafat ajnasuhum, na jinsi zao zikatofautiana, tuko jinsi tofauti, fahum ummatun wahidatun, chini ya imani wajihesabu wao ni umma mmoja, ni kama taifa moja. Waumini ni ndugu na wako kama taifa moja. Wa alaihim nasru alladhina yastansirunahum, wanalazimika waumini popote walipo watoe ushirikiano wa wanusuru ndugu zao fi dini, katika dini. Yani nyinyi mko hapa Tanzania, mko vizuri kidogo, kiuchumi, kisiasa, kiulinzi. Lakini kuna ndugu zenu pengine Afrika ya Kusini, wachache wanadhalilishwa, wanaonewa, ni waumini, wako chini ya bendera hiyo ya la ilaha illallah. Ni jukumu lenu na munalazimika mkawasaidie ndugu zenu. Ndio inavyoelekeza hii sura mwisho huko. Kama anna millata al-kufri aidan wahidatun, kama mnavyoona mila ya ukafiri duniani ni moja, hushikana wakasaidiana wakapeana misaada, na nyinyi waumini mnatakiwa mshikamane, nyote ni kama ndugu, kama familia moja. Msiruhusu, msichekelee, msipende kuona wenzenu sehemu moja wanadhalilishwa, nyie mkasema wameyataka, na wale tena wamezidi. Wamezidi vipi? Mkawanusuru. Na Mtume alisema lugha moja nzuri sana, hata masahaba hawakuielewa vizuri, aliposema unsur akhaka dhaliman au mazluma. Kama muumini popote ulipo unatakiwa umnusuru ndugu yako, sawa sawa kama anadhulumu au anadhulumiwa. Wakashangaa masahaba akasema, ya Rasulallah, nansuruhu idha kana mazluma, tunavyojua sisi tunamnusuru ndugu yetu akiwa anadhulumiwa, tunamsevu. Fama baluhu idha kana dhalima, tunamnusuruje mtu kama yeye mwenyewe ndo dhalimu? Mtume akaambia, kumbe hamjanielewa, munamnusuru na yeye ndugu yenu anayedhulumu. Kumnusuru kwake tamnauhu ani dhulmi, mumzuie asidhulumu. Nyi mtamwachaje adhulumu ende motoni kwa kudhulumu? Mumzuie asidhulumu ili aondoke vizuri. Anayedhulumu mumdhibiti, na anayedhulumiwa mumtetee, mambo yakae vizuri. Ndio jukumu la umma. Mwisho wa sura imeelekezwa hivyo. Wa baina alkafirina, baina ya makafiri, walayatun qaimatun ala ususil baghi wa dalali, baina ya makafiri kuna utawala, usimamiaji wa mambo yao ambao umejengeka kwenye dhuluma na upotovu. Albaghi ni dhuluma, wao wanapenda sana kudhulumu na hawataki uongofu, wanataka upotofu. Kwa hiyo upotovu na dhuluma vinawafanya makafiri wawe wamoja kama ndugu. Ukisikia kuna mahala kuna Waislamu wametutumka wanataka kujitawala, makafiri dunia nzima wanajumana pamoja dhidi ya hilo eneo. Lakini wenyewe Waislamu ndo wako hivyo, wale sio wetu, hawatuhusu. Sio wenu vipi? Wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na nyinyi mnasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndugu zenu wale, na mnatakiwa mshikamane, muwe wamoja. Ndo mwisho wa sura unavyotufunza hivyo. Inshallah Allah akituwekea amana yake ya uhai, tuwe makini kupitia aya zake, taratibu tutaelewa tusome. Wa annahu, na kwamba la walayatun baina almu'minina walkafirin, hakuna dini mjumuiko, hakuna walaya baina ya waumini na makafiri wakajumuika pamoja, hicho kitu hakuna. Waumini wanatakiwa wawe na mambo yao, wana sera zao, wana mila yao na utamaduni wao, na makafiri wana vya kwao tofauti na vya waumini. Hamuwezi kukaa pamoja. Mtakaa pamoja ikiwa na wao watakubali kile ambacho nyinyi mmekikubali. Wakikataa kile kilichowaunganisha nyinyi pamoja, hamuwezi kukaa pamoja. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin. Mwisho aya hizo zinasema makafiri wao wanayo walaa yao, wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe, wachieni mambo yao. Ila tafaluhu, kama hamkujitenganisha, kama hamkujibagua baina ya wao na nyinyi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, hapa ardhini patakuwa na fitna na ufisadi mkubwa kama uliopo sasa. Waumini wanaume wanawaoa wanaume wenzao kwa sababu wameambiwa na makafiri wafanye hivyo. Ishakuwa ni sharia sasa, sio kosa. Na mambo yote mabaya watakuamrisheni mfanye, kwa sababu mnathamini maagizo yao, mnatii miongozo yao. Hadhihi khulasatun ma asharat ilayhi suratul karima min ahdafin.
Tuliyoyasoma kwenye huu muhtasari ndiyo malengo makuu ya aya za sura hii ambayo tunatakiwa tuyazingatie na kuyafanyia kazi. Wa amma wama arshadat ilaihi min durusin wa ibarin, na kwenye malengo haya ndiyo aya za sura hii zilivyotuelekeza katika darsa zake na mazingatio tunayotakiwa tuzingatie ndo hayo. Nasaluhu taala, tunamuomba Allah mtukufu an yaj'alana min ahli alfahmi walbasari, tunamuomba Allah atujalie ni miongoni mwa watu wenye fahamu na wenye kuona. Muhtasari huo wa suratu Al-Anfal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yasalunaka anil anfali, ewe Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusiana na ngawira. Al-anfalu, neno anfal maana yake al-ghanaimu, ni ngawira, ghanima, jamu naflun bilfathi. Hii anfal ni jamu ya neno naflun, naflun, hiyo nuni inapata fatha. Wa huwa, na hiyo naflu, aziyadatu ni nyongeza, ziada. Wasumiyatil ghanaimu bihi, ngawira zimeitwa hivyo kuwa ni nyongeza, liannaha ziyadatun ala alqiyami bihimayati dini wal autani, ni ile nyongeza inayopatikana kwenye majukumu ya kulinda dini ya Allah, kuihami dini ya Allah au kuhami miji yetu, nchi zetu. Watu kupambana kutetea nchi yao ni sunna, na ukifa unakufa shahidi kwenye misingi ya dini, lakini sio kwenye misingi ya batili. Ni sunna, ni ibada, na unakufa shahidi vile vile. Kwa hiyo kile kinachopatikana kwenye vurugu hizi kinakuwa ni ziada, mmehalalishiwa, mnatumia. Sasa kwa sababu Badri ni vita ya kwanza na wale makafiri walikuja na mali nyingi kwenye uwanja wa vita, baada ya vita kumalizika wamekufa walokufa katika makafiri, na Waislamu walikufa wachache, lakini makafiri walitekwa 70, Waislamu hakutekwa hata mmoja. Palipatikanwa mali nyingi, ikawa inakaribia isababishe ugomvi kwa waumini wenyewe kwenye mgao. Sasa kwa sababu wenzetu wana nidhamu ya kumtii na kumheshimu kiongozi, ikabidi wakatafute ufumbuzi wa suala hilo. Sasa hapa tunafanyaje? Ndo walikwenda kumuuliza, na Mtume akaambiwa nini cha kufanya. Yasalunaka anil anfali, watu wako wanakuuliza kuhusiana na ngawira. Qul, sema hivi, yani hayo ndo maamuzi hayo, ndo jawabu hiyo. Qul, sema, al anfalu lillahi warasuli, hizi ngawira zilizopatikana hapa sio zenu, ni za Allah na mtume wake. Kwa hiyo nyinyi hamna mamlaka yote kwenye suala hili, hamna anayetakiwa hapa kusimamia ugawaji, kuchukua kitu wala chenginecho. Muwe na adabu zenu, hivi vitu haviwahusu, subirini maelekezo. Qulil anfalu lillahi warasuli, waambie ngawira ni mali ya Allah na mtume. Fattaqullaha, kwa hiyo hebu mcheni Mungu, acheni kutengeneza vitu vitakavyozalisha makundi, ugomvi. Fattaqullaha, mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, pataneni, pataneni wenyewe kwa wenyewe, mrejeshe udugu wenu, maelewano yenu, isiwe mali ndo sababu ya kugombana, kugawana mapande. Fattaqullaha, mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na pataneni wenyewe kwa wenyewe. Ujue palikuwa pana ishara ya vurugu hapo. Wa atiu llaha wa rasulahu, halafu mnatakiwa nyinyi kama waumini muwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Hawa ndo wenye maamuzi kwenu.
In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, lazima muwe na kitu kinachoitwa obedience, kuweni watiifu. Zogo likauzimika, wakaacha Allah na mtume wake waamue kuhusu kilichopatikana. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya zetu hizi kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.